Nimefanya Cisco, nimefanya vitu gani. Hizo ndio elimu ndogo, lakini ni certification towards your profession. Hivyo ndivyo unavyovitaka. Nje ya hapo, achana na mambo ya kwanza kusema A level. A ni nini? People don't care. Usitumie vifupifupi vya ajabu ajabu. O level. Wewe kama unajua O level ni kitu gani? Mimi mtu anaweza kusema kama ni zero level. What is zero level? Kwa tukubaliane, andika CV katika world competition, andika resume yako katika world competition, na sio competition ya kwenda kuomba kazi huko Ujiji. Achana na mambo namna ile pale, unaenda katika world stage of competition. Haya, kwa hiyo achana na mambo ya kuweka mambo nani kwanza kuweka katika CV yako. Katika mambo mengineyo, sishauri sana kuweka CV, kuweka GPA yako, unless otherwise unaomba una GPA nzuri sana na unaomba academic scholarship, yes, lakini mimi huwa sipendi kushauri watu kuweka CV kwenye nani yake, kuweka nini, kuweka GPA, kwa sababu ina advantage na disadvantage yake. Mfano mimi natafuta mtu anayefanya marketing kwenye kazi yangu. Sasa kama mimi natafuta mtu anayefanya marketing kwenye kazi yangu, alafu nakuta mtu mwenye GPA ya 4.8, naamini kwamba wewe shuleni ulikuwa unasoma tu, ulikuwa upigi michakato. Marketing ni mtu kujichanganya. Nataka mtu ambaye yuko practical. Kwa kuweka GPA yako pale, hata kama ulikuwa una uwezo mkubwa wa kufanya mambo kujichanganya mtaani, naona ulikuwa ni too much bookish. Kwa unaona GPA yako inaweza kuwa ni kikwazo kutokana na kazi na kazi au opportunity na opportunity. Wakati kuna mtu mwingine ukiweka GPA ndio unasema huyu naye kwa anacheza cheza, sitaki huyu mtu. Lakini usipaka GPA mtu anasema huyu jamaa ana degree, ngoja nimuite yule mtu. Kama mtu anataka kuangalia, akitaka kuangalia matokeo ataenda kuangalia kwenye nini? Kwenye transcript. Lakini usimpe mtu fursa ya kukuchinjia baharini mapema kwa vitu ambavyo unaweza vikaepukika. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho ni cha msingi nataka nikitambulishe kwenye CV. Then inakuja kwa tumeanza introduction ambayo ndio jina lako, email na namba ya simu. Then education ni post high school education. Then work experience. Work experience hili ni tatizo mojawapo. Watu wengi unakuta kwamba mtu amemaliza chuo kikuu ana miaka 2, tunabaki tunamlaumu Magufuli, tunamlaumu Mama Samia, tunamlaumu serikali, hawajatupa ajira bwana. Lakini tunapozungumza work experience, kama nimezungumza over and over, je, umesha kuvolunteer, umesha kufanya internship even for free? Ukifanya internship, ukifanya volunteering kwenye world stage of competition ina matter zaidi kuliko ni ajira ya kulipwa. Kwa sababu tutakuja kuzungumzia statement of purpose au motivation statement, ni kuonesha jinsi gani utakuja kusaidia jamii yako baada ya kumaliza shule. Kwa hiyo unafanya volunteering, mfano wewe na mimi tukaomba scholarship, wewe una first class, mimi nina lower second au nina upper second. Wewe umemaliza chuo, hujawahi kufanya chochote kile pale. Mimi nilipomaliza chuo, mimi tayari nimeshaandika kitabu, labda mimi nina blog, mimi huwa naenda kuzungumza kwenye mavyuo, au mimi ni vile vile naenda nimeanzisha NGO hata kama haijaweza kuoperate, lakini inaonekana kama mimi na kitu fulani cha jamii. Kwa hiyo japokuwa mtu ana GPA ndogo atapewa scholarship kuliko ni wewe GPA yako kubwa, umekaa tu unasubiria, unafanya betting kila weekend kusubiria tu upate ajira. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho ni cha msingi mtu kuhakikisha kwamba unakiangalia. Kwa hiyo work experience, kuna watu wengine wamemaliza chuo recently, amefanya kazi, amemaliza chuo labda mwaka mmoja, miaka miwili iliyopita, labda ndio kazi yake ya kwanza professional, achilie hizo mambo ya kuvolunteer, mambo ya field, mambo gani, kazi aliyoifanya ya kwanza ni hiyo, ndio labda ni mwalimu, tuchukulie mfano. Sasa kama ni mwalimu amefundisha miaka miwili, miaka mitatu, sasa je, utaandika kwamba work experience ni moja? Wengi wanaandika tu mwaka fulani mpaka mwaka fulani, just a teacher teaching. Lakini usiandike katika stari ya malipo, tafuta mbinu za kuweza kuandika vitu vingi. Kwa badala ya kuandika ile work experience based on position na mwaka gani mpaka mwaka gani, unaweza ukaandika kwamba based on the responsibilities, ili kuonesha work experience yako ni nini na sio title gani ulizozishika. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba work experience, unaweza kusema kwamba wewe ni mwalimu, tuchukulie mfano work experience academic advisor au academic advising. Kwa hiyo wewe kama mwalimu wako una advisor, I'm advising students kuhakikisha kwamba wanasoma vizuri, bla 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 bla, umemaliza. Hiyo ndio work experience yako. Kwamba kuanzia mwaka huu mpaka mwaka huu nimekuwa na advise wanafunzi katika shule fulani. Wewe kama mwalimu, manake kuachilia kuwa academic advisor, you are teaching. Kwa I'm teaching subject hii na hii hapa katika wanafunzi wa darasa hili, level hii na level hii. Kwa hiyo tayari wewe kama wewe, hiyo ni another work experience. Wewe kama mwalimu, work experience nyingine mojawapo ni career counselor.
Una advise wanafunzi katika kuchoose their career options, kwamba bwana wewe kama unasoma makozi, unasoma mambo haya hapo huko level, ukienda kusoma sociology, ukienda kusoma political science utakuwa mtu huyu hapa, ukisoma kitu hiki utakuwa mtu fulani. Kuhakikisha unasoma vizuri, kuchoose hizi option, wewe mwenyewe unakuwa una kama academic nani vitu vya mbele pale, una another work experience unakuja kuongeza pale. Wewe kama wewe unakuwa ni kwa chuo kwa career counselor, unakuwa una counsel katika masuala ya psychology. Watu waache kuvuta mabangi, waache kufanya kuwa na tabia mbaya, waweze kufocus katika ndoto zao, mambo gani. Kwa hayo yote ni work experience. Unaona? Kwa hiyo usije ukachukua work experience kwamba ni just title based experience. It can be a functional based, which hiyo hapo itakusaidia zaidi kwa sababu itakuonyesha una mambo mengi zaidi. Ndivyo unavyocompete wenzako. Lakini vile vile ni kwamba hata sasa hivi kama unafanya kazi fulani, tafuta watu wengineo, either ni NGO, tafuta watu wengineo, either kama ni vivyo yatima au whatever itakavyo.